Karibu na asante kwa kuendelea kutazama Bona TV. Hizi ni habari za kimichezo ambazo zimeweza kujiri kunako viwanja mbalimbali na sehemu mbalimbali za kimichezo. Na tuanze kwa kuangalia matokeo ya hapo jana ambapo Ligi Kuu Tanzania Bara iliendelea kwa michezo 9 kupigwa, mchezo mmoja ukiahirishwa kule mjini Lindi. Simba Sports Club walipata ushindi wao dhidi ya Mtibwa Sugar kule mjini Morogoro kuna uwanja wa Jamhuri, ambapo Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, mabao ya John Bocco pamoja na Mohamed Hussein, lakini pia Hassan Dilunga HD yalitosha kabisa kuwafanya Simba kurejesha ile furaha ya Simba iliyokuwa imepotea. Ikumbuke kuwa Simba walitoka kupoteza mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania, huku Mtibwa wao walitoka kupoteza dhidi ya Lipuli. Mtibwa ameendelea kugulia maumivu huku Simba wakirejesha licha ya kupata ushindi huo, lakini pia Simba walionyesha mchezo mzuri kiasi cha mwalimu Sven van der Broek kuvutiwa kabisa na uwezo ulioonyeshwa na vijana wake, huku akiwasifia Meddie Kagere pamoja na John Bocco jinsi ambavyo walicheza kunako mchezo huo wa jana, na partnership yao inaonekana sasa kurejea kama ambavyo tulikuwa tumeizoea awali. Tutambue kuwa Sven sio mwalimu ambaye anahusudu mfumo wa kutumia mastriker wawili, bali yeye anaamini katika striker moja, lakini mastriker wawili wameweza kumprove long. Tusubiri tuone ataendelea kuwatumia, ni jambo la kusubiri kuona nini kitatokea. Lakini kutokana na ushindi huu pia Emmanuel Arnold Okwi, tunafahamu huyu ni mmoja wa wachezaji bora kuwahi kutokea kunako Ligi Kuu ya Tanzania, hasa wachezaji wa kimataifa. Jana baada ya Simba kupata ushindi, yeye aliposti picha akiwa anatabasamu akisema ni tabasamu baada ya kulamba utamu wa sukari. Lakini mastaa wengi sana waliweza kumfuata na kukomenti mambo mengi sana kama mnavyotazama hapo, na huku unamuona jinsi gani ambavyo anafurahia utamu wa kulamba sukari. Lakini pia Young Dar es Salaam wao walikuwa wanatimiza miaka 85 na wakawa na walika Mbeya City kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wakakubali sare ya bao 1-1. Ikumbukwe kuwa mchezo wa ngwe ya kwanza Mbeya City wakiwa kule kunako uwanja kule Mbeya walilazimisha Yanga suluhu ya kuto kufungana. Matokeo mengine ni kama unavyoona, biashara hawazungumzwi sana, lakini wanaendelea kufanya vizuri. Azam nao walipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Tukiachana na Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya matokeo, lakini leo tuachane na Ligi Kuu Tanzania Bara, tuitazame timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars tayari iko njiani kuelekea kule nchini Tunisia kwenye mashindano ya UNAF yanayotarajia kuanza Februari 13 hadi Februari 23, 2020. Kila la heri kwa timu ya taifa ya wanawake na tunawatakia waweze kurejea na kikombe kama ilivyo ada. Lakini pia tukisalia kunako viunga vya TFF jijini Dar es Salaam, Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia ameiongoza kamati ya maendeleo ya miradi ya TFF leo kutembelea eneo la TFF lililopo Kigamboni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza kuona kipi ambacho kinaweza kukafanyika. Tusubiri tuone, kwa sababu awali TFF walisema eneo hilo watalitumia kwa ajili ya kujenga academy na kuhamishia ofisi za TFF huko Kigamboni. Kwingineko, shirikisho la soka ulimwenguni FIFA wameungana na shirikisho la wachezaji wa kulipwa duniani FIFA Pro kuanzisha mfuko wa fedha wenye thamani ya dola milioni 16 ili kulinda maslahi ya wachezaji mpaka mwaka 2022. Mfuko huo utaanza rasmi Julai mosi 2020. FIFA Pro wamekadiria takribani vilabu 50 katika nchi 20 hasa Ulaya Mashariki na Asia. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, vilabu hivyo vimesitishwa na kuacha wachezaji mamia bila malipo. Mfuko huo ukiitwa The FIFA Fund for Football Player FIFA FFP utatoa tu kiasi fulani cha kujikimu na sio malipo yote kamili, ambapo rais wa FIFA Gianni Infantino amesema kwamba ofisi yake inataka kujikita zaidi katika kusaidia wachezaji katika nyakati ngumu. Kunako historia siku kama ya leo, mwaka 2011 Wayne Rooney alifunga bao la pili la ushindi wa dhidi ya Manchester City kwa mtindo wa overhead kick. Ni moja ya mabao yaliyowashika wengi tangu muda huo mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Na katika mchezo huo Manchester United waliweza kushinda kwa mabao 2-1. Lakini pia kunako mechi ya kihistoria mwaka 2003 Wayne Rooney alicheza mchezo wake wa kwanza akiwa na timu ya taifa ya Uingereza. Toka hapo amekuwa mfungaji bora wa muda wote wa timu hiyo akiwa amefunga mabao 50.
2003. Ilikuwa ni Februari 12, 2003, England dhidi ya Austria ndio mchezo ambao ulimtambulisha Wayne Rooney. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, tukiwa tumefika mwishoni kabisa mwa sekeseke za michezo siku hii ya leo. Niite Master Plan, tukutane wasaa mwingine.